Mimi ninaposema siku zote sisemi kama ninasema kwa kutania au ninazungumza siko makini kwa kumzungumza Dr. Mwinyi pamoja na Mama Samia. Waheshimiwa wananchi wa Magomeni, Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya mambo makubwa sana. Miaka mitatu lakini amefanya mambo makubwa sana. Katika uhai wa mwanadamu anapochukuliwa mimba miezi 9 na mzee wake, yuko tumboni anahitaji afya. Dr. Mwinyi amefanya. Lakini mtoto anapozaliwa anataka kwenda shule, Dr. Mwinyi amejenga. Lakini wananchi tunataka miundombinu ya barabara na utawala bora. Tunao Dr. Mwinyi, tunamshukuru alhamdulillah. Dr. Mwinyi amejenga masoko. Wananchi sote Magomeni ni mashuhuda. Wana CCM, wananchi wa Magomeni, wa Zanzibari, tusiwe na mafundo ndani ya roho kumzungumza Dr. Mwinyi. Nchi hii imepita viongozi wengi, marais wengi, na kila aliyepita amefanya mambo yake. Majumba ya Michenzani alijenga mzee wetu marehemu Mzee Abedi Amani Karume, akamaliza nusu, lakini Dr. Amani Karume alikuja akamalizia majumba yale. Kuna kiwanja cha mpira cha Amani kilijengwa na marehemu Karume, na kila muda unakwenda mambo yanabadilika. Leo kuna mjengo huu, kesho kuna mjengo mwingine. Dr. Amani ni mwana michezo, lakini na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia michezo. Dr. Mwinyi, Mama Samia wanasimamia michezo kwa nguvu zao zote. Waheshimiwa wananchi, tusiwe na kigugumizi kumzungumza Dr. Mwinyi. Tusiwe na kigugumizi kumzungumza Dr. Mwinyi. Muda wote tumzungumze Dr. Mwinyi, hususan vijana wetu. Nyinyi ndio mnaokaa kwenye vikundi, makundi mbalimbali. Msione aibu kumzungumza Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi ni haki yetu kumzungumza wananchi wa Zanzibar. Sisi viongozi wenu tunazunguka maeneo mengi, lakini maendeleo yaliyopo Zanzibar kwa sasa hivi tunawashinda wenzetu wengi sana. Tuna viwanja vya michezo vizuri, lakini ukienda bara hamna. Sisi tuna viwanja vingi muda mdogo. Dr. Mwinyi anapenda michezo na anajua sasa hivi ajira ziko kwenye michezo. Niwaombe watoto wangu wa Magomeni, mcheze michezo yote. Wanawake mcheze mipira, football, netball. Ajira ziko kwenye michezo, na Dr. Mwinyi amekubali, ameanza kutujengea viwanja na vimemaliza na bado vingine vinaendelea. Nikuombeni sana Wazanzibari na wana Magomeni. Rais Mwinyi ni rais wetu, ni rais kipenzi, anatupenda, anatujali, anatuthamini. Mazungumzo mengine yanayozungumzwa tuyapuuze. Asikwambie mtu mchele umepanda bei kate CCM. Hata London vitu vimepanda bei. Wapo tele sasa hivi ndugu zetu kutoka London, wako hapa Zanzibar. Wakija hapa wanasema wanakula vizuri, wanastarehe. Kwa nini wao wanatoka London je hapa wanastarehe, sisi tusistarehe? Kwa nini tusimpongeze Dr. Mwinyi? Kwa nini tusimsifu Dr. Mwinyi? Mimi niwaombe wana Magomeni, Dr. Mwinyi ameanza kutengeza barabara za Mpendae za ndani, anakuja barabara za ndani za Magomeni. Nani kama Dr. Mwinyi? Wangapi watampigia kura Dr. Mwinyi muda ukafika? Na nani watamtetea Dr. Mwinyi?
Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni mwendelezo wa Chama cha Mapinduzi. Michezo tunazungumza, kuwajengea wazee tunafanya, mabarabara tunajenga. Kujenga nyumba mimi sikuanza, ameanza Dr. Mwinyi na Mama Samia. Sisi tunaendeleza. Kuwalea vijana wetu timu za mpira ameanza Dr. Mwinyi na Mama Samia, sisi tunaendeleza.
Kitendawili na tega na tega kitegueni, tegueni bila woga, nasubiri kwa hisani. Kuna kijungu cha pwaga bila moto jikoni.
Kabisa. CCM oye! Mheshimiwa Naibu, nafikiri kwa Mzee Musa ulilizungumzia daftari, na vijana unawaona hapa wapo walio tayari kwenye daftari na bado hawajaingia kwenye daftari, lakini tunakuahidi vijana hawa wote watajiandikisha kwenye daftari la kudumu na kuichagua CCM na kumchagua Dr. Mwinyi na kumchagua Mama Samia. Tupelekee salamu zetu kwa Dr. Mwinyi, mwambie tunampenda, tunamthamini, tunamjali, tutamtetea usiku na mchana.